Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu. Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrendi sana mtaani. E bana, tukio tulilonalo siku ya leo ni tukio la kuhuzunisha sana sana sana. Kama unavyomuona huyu ni wengi wanamfahamu kwa jina la mchungaji, wengine wanamfahamu kama Baba Musa. Ni mtu na familia yake, lakini kwa haya mateso anayopitia saa hizi tukasema hapana, lazima tukusogezee karibu uweze kuona nini kinachoendelea. Hatujui sababu ni nini mpaka amekuwa hivi. Uhalisia ni kwamba tumbo limevimba. Mwenyewe anakuambia tumbo linavimba. Tuende kupigana story mbili tatu bana, tujue chanzo ni nini. Bro, mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Sio kwema.
Wengi wanakufahamu kama mchungaji. Wengi wanafahamu kama mtumishi wa Mungu. Kwa haya yaliyokusibu, kwa haya yanayokukuta, kidogo unaweza ukawaelezea watazamaji kwamba hii hali ilianzaanza vipi na mpaka leo tumbo linazidi kutuna. Sisi tulijua ni kitambi, tukasema mchungaji amebadilika, lakini by the way ulishindwa mpaka kutembea. Kidogo unaweza ukawasimulia watazamaji kwamba hii hali ilianzaanza vipi?
Kama jinsi unavyoona bwana mwandishi, mimi hii hali ilianza tu ghafla. Nimeona kama vile tumbo linaanza kuwa kubwa polepole, lakini nashangaa mwisho wa siku kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwa magumu. Na hali ndo kama hivi jinsi unavyoiona, lakini bado sijajua chanzo ni kitu gani, na wala sijajua kwa nini niko hivi, lakini nahisi kama kutakuwa kuna mkono wa mtu, maana sio hali ya kawaida.
Lakini kabla hatujajua nini chanzo, kwamba ni nani aliyehusika na ni nini kinachoendelea, unaweza ukatuelezea kidogo kidogo hali ilivyoanza, yani ilianzaanza vipi? Ulianza kusikia maumivu au vimbe tu ghafla tu, yani kama vile puto limejazwa upepo?
Mimi ilianza kama tumbo linauma kidogo kidogo, baadaye nilikuwa naona tumbo linaanza kuwa kubwa kidogo, likawa linaongezeka. Sasa nikawa nashangaa mwenye, mbona hii hali sio kawaida. Nikasema labda ni maisha yamenikubali, labda naanza kunenepa, lakini kadri siku inavyozidi kwenda naona navuka viwango vya unene sasa wa tumbo, mpaka sasa hivi unavyoona hali yangu jinsi ilivyo. Kwa tumbo limeanza tu polepole, nashangaa tumbo linaanza kuumuka, nikajua ni kitambo cha kawaida, labda nataka kuwa na mimi na afya kama wengine, lakini nashangaa mwisho wa siku mambo yakaniharibikia namna hii, na sijajua tatizo ni nini.
Lakini kuna mgogoro unaendelea kati yako wewe na Bi Pili, mpenzi wako, hatujui kama mmerudiana au bado mgogoro upo.
Bi Pili bado hatuko naye sawa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo yeye mwenyewe sijui hali yake ikoje, lakini Bibi Pili sijajua kama ndo anaweza kawa ndo chanzo cha yeye kunifanyia mambo ya ajabu au tatizo ni nini. Bado sijapata, yani sijajua mwafaka mkubwa ni kitu ni nini kinachonisibu, lakini sijajua kama Bibi Pili ni muhusika, lakini Bibi Pili na muda mrefu sizungumzi naye lolote wala sina mawasiliano naye, na wala uko aliko sijui hali yake ikoje.
Lakini Baba Musa aka mchungaji, nikurudishe nyuma kidogo, kuna issue ilikuwa inaendelea kati yako wewe na Bi Pili. Yule bibi alipinda shingo, alipinda shingo kabisa, alikuwa hawezi kabisa kugeuka, hawezi kabisa kuongea, alikuwa anaongea kwa shida sana, na sisi wenyewe tuna muda hatujaonana naye. Vipi ile hali yake kwanza ilibadilika au bado hali yake ipo vile vile?
Kiukweli nani sasa hivi siwezi nikasema sana kwa habari ya baba ya Bibi Pili, kwa sababu mimi tu kipindi cha nyuma ndo nilipigiwaga simu nikaambiwa kwamba Bibi Pili ana matatizo na watu wakawa wanadai kwamba chanzo ni mimi, lakini nilipokuwa nikimpigia simu Bibi Pili alielekea mpaka namba yangu akai blacklist, kwa nikawa simpati, kwa maana yake nikawa sina mawasiliano naye na wala sijajua mpaka sasa hivi ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo yani bado sijajua kama atakuwa yupo salama au ni kitu gani kimemsibu, sijajua, kwa sababu mimi mwenyewe kama jinsi ninavyoona mambo yangu yamenishinda na hali ndo kama hii, mazingira naona sielewi. Namuona tu Israeli muda wote kama ananifollow, sijaelewa kama ila sijajua Mungu mwenyewe atafanyaje.
Lakini kwa Ule ugomvi wako wewe na Bi Pili, lile bifu uliotengeneza wewe na Bi Pili, kidogo kuna watu walishindwa kuelewa. Wewe ulisema umepiga maombi, lakini kuna komenti za watu nyingi sana walisema huu ni mlogo, huu ni ushirikina, huu ni uchawi, hapo kuna kitu kinaendelea. Majibu yako sasa leo yapo vipi? Ni kweli uliomba na yale yakamtokea Bi Pili?
Katika hali ya kawaida mimi kama mwanadamu nilizungumza na Mungu, lakini sidhani kama Mungu anaweza akamlipiza mtu kama baya, maana Mungu ni Mungu wa rehema. Kwa mimi maombi niliomba ni kweli, lakini sidhani kama Mungu anaweza akamfanyia mwanadamu namna ile kwamba kumuumiza shingo kama vile. Hapana, mimi wala siamini sana katika maombi kwamba Mungu ndo anaweza akamfanyia vile, sababu Mungu wetu ni wa rehema, na wala siamini katika hilo kwamba maombi yangu ndo atakuwa alimfanya vile Bibi Pili. Bado sijajua kwamba tatizo kubwa ni kitu gani ambacho kilimsibu na kwa nini alikuwa vile, lakini kwa habari yangu mimi sidhani kama naweza nikawa mimi ndio sababu kwa sababu ya maombi yangu. Hapana, maana Mungu wetu, Mungu huwezi kumwomba Mungu jambo baya limpate mtu na yeye Mungu akafanya hivyo, kwa sababu Mungu anajibu jinsi anavyotaka yeye. Lakini kwa habari ya imani yangu mimi siamini kama atakuwa ni maombi ambayo alimfanya vile Bibi Pili, hapana.
Lakini ukisoma maandiko wanakuambia msilipize kisasi, kisasi analipiza Mungu. Labda Mungu aliamua kulipiza pia.
Sidhani, lakini kiukweli kwa mimi kwa jinsi ninavyojua haiwezi ikawa hivyo kwamba ndo ulipize kisasi, kwa sababu Mungu, maandiko yamesema kwamba Mungu ni wote, Mungu ni wa wote wenye mwili. Kwa hiyo sasa sidhani kama mimi bwana mwandishi au unaweza ukamwombea mwenzio baya alafu Mungu akakujibu. Kwa mimi jinsi ninavyojua, labda kama ukitumia njia zingine za giza, hayo mambo ndio yanaweza yakawezekana, lakini sio kwa Mungu wetu wa mbinguni. Sidhani kama anaweza kajibu majibu ya namna hiyo. Oh.
Sasa tukirudi kwenye huu ugonjwa, huu uvimbe wa hili tumbo, wewe unaamini kwamba ni mlogo au ni ugonjwa tu wa kawaida?
Hapana, sio ugonjwa wa kawaida. Mimi nahisi tu hapa kuna mkono wa mtu, ni mkono wa mtu, sio ugonjwa wa kawaida.
Pole sana, pole sana. Toka hii hali imekutokea, umeshaenda labda hospitalini?
Hapana, sijaenda, siwezi kwenda kwa sababu najua kabisa hapa, oh, sio ugonjwa wa kawaida, ni mkono wa mtu. Kwa hiyo hata nikienda kule kama mtabibu wa dunia hii hakuna atakayeweza kunisaidia.
Pole sana.